Hata kama umeshapigwa, umeumizwa, maisha yamekupiga, umezungukwa na watu wanaokucheka, ndugu zako hawaamini tena kama unaweza ukainuka, hata we mwenyewe pia hauamini kama unaweza ukainuka. Na mimi nasimama hapa kama yule mwalimu aliyemtia moyo yule mcheza ngumi ya kwamba hii raundi ya mwisho inaweza ikabadilisha matokeo. Umeshafanya biashara ya kwanza ikafa, ulianzisha kitu cha kwanza kikafa, au mara ya pili au mara ya tatu, raundi ya 10 ya mwisho inaweza ikabadilisha matokeo. Raundi ya mwisho inaweza ikabadilisha matokeo. Jipe moyo kwa Bwana, unaweza ukabadilisha matokeo yake. Never give up. Usikate tamaa, usikate tamaa. Nijapopita kwenye moto, ili dhahabu ing'ae, lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo inawezekana unapita kwenye moto kwa sababu wewe ni dhahabu ambaye unatakiwa kung'aa. Kwa hiyo don't give up, usikate tamaa, songa mbele na Bwana. Angalia kwenye kile kitabu cha Yohana, angalia kitabu kile cha Yohana, mandarabakorobo shakarabasaka karabashakorobosiki. Yes Lord. Na kuna watu Mungu anawahudumia. Unatazama kwa njia ya online TV, kwa njia ya television na kwa njia ya redio unatusikiliza. Nguvu za Mungu zinapita mahali uliko na Mungu anazungumza na wewe kabisa, sio mtu mwingine, anazungumza na wewe. Kitabu kile cha Yohana sura ya 21, Yohana sura ya 21, Yohana 21 ule mstari wa 4, Yohana sura ya 21 na ule mstari wa 4, utakuta akisema hivi. Yohana sura ya 21 ule mstari wa 4, utakuta maneno yanayosema hivi: hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Angalia pia kwenye kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 34, Zaburi ya 34. Angalia kitabu kile cha Zaburi ya 20 ya 34, Zaburi ya 34, tusome mstari wa 17 mpaka ule wa 18. Zaburi ya 17 ule mstari, Zaburi ya 34 ule mstari wa 17 na wa 18. Zaburi ya 34 ule mstari wa 17 na ule wa 18. Utakuta akisema hivi: walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Na anasema hivi mstari wa 18, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Ninajua na wewe unalia. Kuna mahali unapita ndani yako unalia. Unayo machozi mengi sana ndani yako unalia. Biblia anasema walilia naye Bwana akasikia. Na mimi nakuombea Mungu asikie machozi yako leo. Mungu aone machozi yako mama. Unapolia kwa ajili ya watoto wako, unapolia kwa ajili ya ndoa yako, unapolia kwa ajili ya uchumi wako, Mungu asikie machozi. Ninazungumza na wewe dada, unapolia kwa ajili ya mahusiano, unapolia kwa sababu umekaa muda mrefu bila kuolewa, Mungu asikie kilio chako. Acha Mungu asikie kilio chako. Na Biblia anasema walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Na Biblia anasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Niko hapa kukuambia ya kwamba Bwana yuko karibu na wewe, hajakuacha na wala hawezi kukuacha.